Bwana Yesu asifiwe. Good morning. Atukuzwe sana Mungu wa Israeli kwa wema wake na fadhili zake. Uko ndani ya Radio Fortune Africa, redio yako inayokuwa kwa kasi sana duniani. Tunashukuru Mungu, mitandao ya kijamii yote tumetamba ndani na neema imetosha, na Mungu ametusaidia sana. Na zaidi ya yote tunasema ubarikiwe sana. Mungu akulinda, akutunze kwa ajili ya uwepo wake na ukuu wake. Tazama jinsi Mungu amekusaidia. Ni kwa neema tu yake Mungu tumefika leo. Neema yake imetutosha na kutubariki sana na kutusaidia. Asante sana Omosori Bwekesusu, Mungu akulinde, akutende makubwa kabisa. Freddy MC Otieno, God bless you. Asante, karibu ndani mwa Radio Fortune Africa. Morris Kea, nasema pia Mungu akulinde popote ulipo, wa Musunguri. Mungu akutende makubwa kabisa. Florence Ivayo pia nasema asante, karibu. Agevi Waludeki, God bless you popote ulipo. Neema inatosha, asubuhi njema kabisa. Baba Brayo Barut nasema asante, karibu ndani mwa Radio Fortune Africa na Jaote Millicent. Mambo mazuri tena ya kupendeza. Nataka tulipokee neno la matumaini asubuhi njema kabisa, na neno litadumu milele. Jina langu ni mwinjilisti Mathew Ndeva. Nashukuru Mungu, sauti ya kifalme. Neema imetosha na Mungu ametutenda makubwa kabisa. Zaidi ya yote, asante kwa wale ambao wanasimama na kituo hiki kila wakati kwa fedha zao na maombi. Mungu awalinde na watunze kabisa na awape kibali. Milango yenyu ifunguke na mbingu isikie maombi yenyu. Asante. Till namba yetu ni 4561468. Till number ya Radio Fortune Africa ni 4561468. Unaweza tumia Airtel Money, M-Pesa ama Tkash. Tuma chochote ulicho nacho kutufanya kusalia hewani daima. Na zaidi ya yote, jambo la pili, tupate upenyezo na kufika FM, maana tuna maono na ndoto tunaamini itatimia, ili Bwana apanue wigo letu kuwafikia wengi kwa utukufu wa Mungu wa Israeli. Asanteni sana popote mlipo. Nimeona Mungu akitenda makubwa na naamini haya masaa mawili ambayo tumeyatenga, saa 10 hadi saa 12, tutakuwa tunatangaza anga iliyobarikiwa na kupeperusha bendera kubwa ya Kisima cha Matumaini. Asanteni na karibu sana. Kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 16. Furahini siku zote. Jambo la kwanza asubuhi njema kabisa, msikilizaji wangu popote ulipo, yawezekana pengine usiku kucha mmepitia hali ngumu, mmepoteza na hata kiwango cha kufinyika mpaka mmepoteza furaha. Tunapoamka asubuhi tunasema Baba awape tena neema ya furaha. Furahini siku zote katika mioyo zenyu, Bwana awape furaha. Jambo la pili, ombeni bila kukoma. Ombi yangu tena asubuhi njema kabisa, unapotoka hapo kwa kitanda chako, unapotoka hapo ulipotulia na kupumzika, unaporejea nyumbani baada ya kazi nzito ya usiku kucha, Baba akusaidie, maana umekuwa shift ya usiku na rejea nyumbani. Sehemu hii yote tunasema ombeni bila kukoma. Mawasiliano yetu na Mungu ni maombi. Katika safari ya maombi tunazungumza na Mungu, maana tunanena na Mungu kupitia maombi, na ndiyo tumeamka mapema asubuhi kama ndege kuinua sauti zetu mbele zake na kusema tutaomba bila kukoma. Na mimi nakutangazia asubuhi hii, ombeni bila kukoma. Pokeeni neema ya maombi ya kuomba bila kukoma. Uwepo wake Mungu, ukuu wake Jehova na uwepo wake Mungu wa Israeli uzidi kuzingira maisha yako tunapoomba bila kukoma. Jambo la tatu, shukuruni kwa kila jambo. Haijalishi jambo gani unalolipitia asubuhi hii, lililo la maana katika mambo ulionayo ni mambo mazuri kabisa ya kwamba tunataka tumshukuru Mungu kwa kila jambo tutakalolipitia ndani. Ikiwa tutapitia hali iliyo nzito, tutamshukuru Mungu tukisema Bwana, tupitishe katika hali hii. Ikiwa tutapitia katika jangwa linaonekanalo zito, tutamwita Bwana na kumshukuru atupitishe katika lile jangwa. Ikiwa tutapitia hali iliyo nzito katika hali ya kuona kwetu inakuwa ni kugumu, tutamwambia Bwana tusaidie tunapopitia hali hii. Utukufu wako, wema wako, fadhili zako, enzi yako iwe pamoja nasi katika kuvuka katika sehemu ya pili. Alafu nasema katika siku zote za kumshukuru Mungu basi kwa kila jambo, na hayo ndiyo mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Msimzimishe roho, bali mtweze unabii.
Jaribuni mambo yote na lishikeni lililo jema. Bwana awape neema ya mambo mema katika safari. Tunapoanza siku hii, kutaneni na vitu vilivyo vizuri alivyoviandaa Bwana kwa ajili yenyu. Bwana awafungulie mbingu, mkutane na wema. Bwana aitunze familia yenyu, atunze kazi ya mikono yako, aitunze biashara yako, akutende makubwa, akutende mema, akutende uwepo wake, na hasa sana ukuu wake Mungu uzidi kuwa pamoja na wewe. Natangaza katika anga ya watu waliobarikiwa ya kwamba yupo Mungu mtetezi wa Israeli, yupo Mungu tegemeo letu, yupo Mungu mwamba wa wokovu wetu. Na katika safari zetu zote, jambo la kwanza, furahini, kuweni watu walio na furaha katika maisha ya kila siku. Jambo la pili, ombeni, kuweni watu watakayeomba bila kukoma. Na jambo la tatu, shukuruni sana kwa kila jambo, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Na Bwana wabariki sana, na neno litadumu milele. Uinuliwe Bwana kwa ajili ya msikilizaji wangu na mtazamaji popote alipo. Neema ya Baba imtoshe, uwepo wako mzingire na kibali kikae na yeye, na siku yake ikainuliwe, na uwepo wako Bwana ukae pamoja naye, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Asante Bwana kulinda, kutunza, kubariki popote ulipo, na uwe na siku ya baraka tena ya kuinuliwa. Mathew Ndeva ndiyo jina langu, mwinjilisti. Nasema hivi, tuko hapa na tutafanya uinjilisti pamoja nawe ili tuwafikie wengi na kutangaza habari za Mungu kwa njia iliyo bora tena ya kupendeza. Zaidi ya yote, 45 61 46 8 ndiyo namba yetu. Simama na kituo hiki popote ulipo, tupate kibali cha kukua hewani daima, na zaidi ya yote kufika FM. Neema inatosha na Mungu akubariki sana. Asante na kwaheri.